Naona sasa hivi ni mwendo wa kuhudhuria vikao.
Mwendo wa vikao. Mimi ni kiongozi mtarajiwa, kwa hiyo natengenezwa.
Wewe?
Natengenezwa kwa ajili ya, unajua kanda ya Ziwa inanitegemea.
Kama nani wanakutegemea kama nani? Mbunge?
Mbunge. Na niko hapa ndio nataka nionane na Msukuma. Tujadili hii, akitoka nanili apumzike na mimi nikae sasa. Wote ni wanachama, ni swala la kuzungumza tu.
Kwa hiyo connection. Sasa watarajie nini? Si ndio tunaanza kumwaga sera, watarajie nini sasa? Wewe unataka kuwa mbunge bila sera?
Sera mimi sera tena. Makao makuu ya sera ndo hapa. Sera zipo. Sera zipo.
Tawajengea shule.
Sasa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida, yani kujenga hiyo shule, sijui hospitali, hivyo vitu nitafanya. Kuna vitu vingine vya ziada vikubwa ya zaidi ya hizo shule. Kwa hiyo tunapokuja huku tunapata uzoefu, experience. Sisi ndio viongozi tunaofuata. Unanielewa? Na kitu ambacho watu hawakijui, mimi niko CCM kabla hata sijawa star.
Leo wanakuona kama vile mama anawavutavuta na
Hasa mwingine anaweza akafikiria hivyo, kumbe watu wengine, unajua mtu anaweza akakuandama wewe kuwa CCM. Sawa? Kwani mbona ushamwandama mtu kuwa Yanga au Simba? Si ni uchaguzi tu, ni mapenzi. Mimi napenda sana nguo za kijani. Nguo za kijani na njano. Ndio maana hata ushabiki wangu nashabikia Yanga. Kwa hiyo CCM long time. Boni here here.
Sijamuona binti mnene mfupi mweupe.
Mnene mfupi mweupe nimemwacha ili aendelee. Kwa sababu hatuwezi kuchukua wasanii wote Dar es Salaam. Wengine wapo kule wanatengeneza mazingira ya viongozi wa nini, sehemu za kupigia kula na nini. Alafu nimemfungia ndani.
Yule.
Huku naona kuna maensa wengi. Nimemwambia angalia kwenye TV.
Una wivu naye.